Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nitaomba nikusomee taarifa kutoka TFF lakini pia na bodi ya ligi. Taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imepanga kutangaza tarehe za kufanyika kwa michezo mitatu ya Ligi Kuu ya NBC ambayo hapo awali haikupangiwa tarehe kutokana na ushiriki wa klabu ya Yanga na Simba, Biashara United, Azam kwenye michuano ya shirikisho la soka la mpira wa miguu barani Afrika, yani CAF. Mchezo ambazo hazikupangiwa tarehe hapo awali sasa zitachezwa kama ifuatavyo. Aprili 23, 2022 Young African watacheza na Namungo FC saa 1 usiku uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Na Mei 5, 2022 Biashara United atacheza dhidi ya Dodoma Jiji FC saa 10 jioni Nyamagana, Mwanza. Na Mei 7, 2022 Azam FC atacheza na KMC FC saa 1 usiku Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Bodi ya Ligi Kuu itaendelea kupitia ratiba ya ligi kuzipangia tarehe mechi zote ambazo kwenye ratiba iliyotangazwa kabla ya ligi haijaanza na hazikuwa na tarehe. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB. So ukiangalia kabla ya mchezo wa watani wa jadi ambao unachezwa tarehe 30, Yanga Sports Club humu katikati hawakuwa na mchezo wote wa ligi. So Yanga wamepewa mchezo wa ligi ambapo itakuwa ni tarehe 23 mwezi huu ambapo wataenda kucheza dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao utachezeka majira ya saa 1 ya usiku katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yanga hawakuwa na mechi kama ambavyo wengi walikuwa wanajua, mwezi huu hawakuwa na mechi zaidi ya mechi ya watani wa jadi, yani kuanzia sasa hawakuwa na mechi humu katikati. Mechi iliyokuwa inatarajiwa kutazamwa ni mechi ya watani wa jadi kati yao na Simba, na sasa wamepangiwa mechi tarehe 23 dhidi ya Namungo. Ratiba hiyo na mabadiliko hayo ambayo yamefanywa na TPLB lakini pia na TFF, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.